Zangu niwaambie kwamba nature knowledge iko huko ambako sio rasmi. Wako vijana wamegraduate, wamesoma TEHAMA, wamesoma ICT, wana knowledge kubwa sana kule chini, lakini hawakupata bahati ya kuajiriwa. Siri niliyoigundua kwamba wanakuja wanachukuliwa hao vijana na wenye vifedha kidogo, wanawalipa, wanakwenda kuwatumia, alafu teknolojia inatoka kule, kumbe imetengenezwa na Mtanzania na nyinyi mnaifurahia. Ndio maana katibu mkuu nilivyoingia kwenye hii wizara, hawa wenzako wanafahamu, niliamua kuandika barua kwenye taasisi zote za serikali, na niliyemkopi alikuwa ni katibu mkuu wa fedha, tuweze kujua kwa mwaka tunatumia shilingi ngapi, kwa sababu taasisi zote za serikali zilikuwa zinanunua mifumo ya kuendesha ofisi. Kwa hiyo tunatumia shilingi ngapi kwa mwaka? Taarifa ya kwanza niliyoletewa ilikuwa ni mabilioni, ni aibu. Tunanunua mifumo kuendesha ofisi za serikali na maeneo mengine, wakati sisi tuna TEHAMA, serikali inasomesha. Ndio maana niliandika hiyo barua. Najua wengine kwenye serikali wameficha, hawataki kujibu, lakini ukweli ni huo. Lengo langu ilikuwa ni kwamba kutoa opportunity kwa vijana waliosoma TEHAMA wa kwetu hapa, ili wao waweze kupractice, kwa sababu knowledge wanayo, lakini wanashindwa kupata mahala pa kupractice. Na ndio maana nilimshauri ndugu yangu hapa kwamba kuna haja sasa, kwa vile mimi ni civil engineer nimesajiliwa na natoa ripoti kila baada ya miaka 3, ili nisije nikafa, ndio tukasema kwamba lazima tusajili sasa vijana wote wa TEHAMA, na tutatengeneza mfumo wa training kuwatambua na kutengeneza incentive. Mtakuja kukuta kwamba knowledge tunayo hapa hapa, sio lazima uende ukanunue. Juzi kijana mmoja amenifuata wakati kwenye kampeni kule, anasoma yeye amesoma IT, akaanza kuzungumzia mfumo wa ukataji wa tiketi za kielektroniki, jinsi gani zinaweza zikaungana na watu wa visa. Nilivyomuuliza umepata wapi, akasema ndio wanavyotumia Emirates. Nikasema sasa hicho sio kitu kipya bwana, ambacho tunaweza tukakinunua tukitaka. Nataka wewe ulete ambacho hakipo. Kwa hiyo vijana tunao, lakini ni namna ya kuwa shape tu na kutengeneza training program nzuri ili tuweze kufika pale tunapopataka. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, katika kuendeleza TEHAMA nchini, serikali imeendelea na juhudi za ujenzi wa miundombinu na mifumo yenye uwezo mkubwa kuwezesha aina zote za mawasiliano kupita, kufikisha mawasiliano katika maeneo mengi ya vijijini ambapo hadi sasa asilimia 94 ya maeneo yenye watu yamefikiwa na huduma za mawasiliano. Hadi sasa zipo kampuni 20 zilizopewa leseni za kumiliki mitandao ya mawasiliano, network facility, na zaidi ya kampuni 87 zimepewa leseni za huduma za kwenye mitandao, application services. Hivyo kumekuwa na ongezeko la watumiaji wa internet kutoka milioni 3,560,000 mwaka 2005 hadi kufikia milioni 23 mwaka 2017. Idadi ya wenye laini za simu kutoka milioni 296,000 mwaka 2005 hadi kufikia milioni 48 mwezi Machi mwaka huu wa 2020. Juhudi hizi zitaendelea ili kuwezesha nchi yetu kuwa na uchumi wa kidijitali, digital economy. Ndugu washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, ninafurahi kuona katika kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5 matumizi ya TEHAMA serikalini yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Mathalan, serikali imewekeza katika mfumo wa serikali wa malipo ya kielektroniki, Government Electronic Payment Gateway, mfumo wa ulipaji serikalini MUSE, mfumo wa kielektroniki wa manunuzi, mfumo wa mawasiliano kimataifa na kitaifa TTMS, mfumo wa ofisi ya kielektroniki e-office, mfumo wa serikali wa barua pepe Government Mail System, Na nyingine nyingi ambazo zimeboresha utoaji wa huduma serikalini kwa wananchi. Mabibi na mabwana, uendelezaji wa ujasiriamali katika TEHAMA ni muhimu. Serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuchangia na kuendeleza vipaji vya vijana na kampuni changa zinazojulikana kwa jina la startups zinazoleta ubunifu mpya katika TEHAMA. Baadhi ya juhudi zilizofanywa na serikali ni pamoja na kuanzisha vituo vya atamizi, incubators na vituo vya ubunifu. Ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litajadili na namna bora za kisheria, kimkakati na kiteknolojia kwa ajili ya kuendeleza na kukuza vipaji na ujasiriamali wa katika TEHAMA nchini. Nitoe rai kwa sekta binafsi na taasisi za elimu kuendelea kushirikiana na serikali katika kuendeleza TEHAMA na mawanda yake ili kuhakikisha kwamba inachangia kukua kwa kasi kwa uchumi katika nchi yetu. Tumekuwa na tume ya TEHAMA ambayo imeanzishwa kwa decree, lakini tunaenda sasa kutengeneza sheria ili sasa mambo yote yaende kwa mujibu wa sheria, na tulishaanza katika wizara, na imani baada ya kumaliza tu mambo ya kampeni, tukiingia katika serikali, sheria hii sasa tutaipeleka bungeni ili hata hawa wanaosajiliwa wawe wapo kwa mujibu wa sheria fulani. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na hatutachukua muda, tutakuwa tumekamilisha. Mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, niwashukuru tena kwa kunialika na nisisitize ushirikiano miongoni mwa wadau uendelee kuimarishwa katika kuendeleza TEHAMA kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Serikali itaendelea kuthamini mchango wenu katika maboresho ya uchumi wa nchi yetu ambao kiuhalisia unaendeshwa na TEHAMA. Ni matarajio yangu kuwa kongamano hili litakuja na mikakati madhubuti ya kutekeleza sera ya kuiwezesha Tanzania kunufaika na mapinduzi ya viwanda duniani ambayo kwa kiasi kikubwa yanategemea maendeleo ya TEHAMA.